Neno ambalo linatoka kwenye kinywa cha Mungu, na kwa sababu yeye ni neno kutoka kwenye kinywa cha Mungu, basi yeye ni Mungu.
Mungu, yes.
Na kwa sababu sisi tunafanana na Mungu, kwa maelezo haya kwetu sisi imekaje?
Okay, sisi tunafanana na Mungu kwa kuambukizwa, ila yeye hafanani na Mungu. Yeye ni asili, yeye ni Mungu. Labda nifafanue hivi. Yesu amesema yeye mwenyewe ametutangaza sisi. Ametutangaza sisi kwamba ni miungu. Yohana sura ya 10 mstari wa 34. Yesu ametutangaza sisi kwamba sisi ni miungu. Yohana 10 mstari wa 34 anasema hivi. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Yesu anasema tena, ananukuu katika Zaburi sura 82 mstari wa 6. Anasema mimi sikusema kwamba ninyi ni miungu.
Okay.
Kwa sisi ni miungu kivipi? Hebu nilifafanue hili. Adamu na Hawa alipokuwa ameumbwa, aliumbwa kwa vitu, na hili naomba dunia ijue.
Okay.
Waliumbwa kwa namna mbili ambazo hizo hazifanani na mwanadamu mwingine yoyote duniani. Adamu na Hawa waliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Watoto wote baada ya Adamu walizaliwa kwa sura ya shetani, ila mfano ni wa Mungu. Ila kuna siri nyingine hapo.
Ikoje hiyo?
Okay. Sura ya Mungu ni nini? Kwa sababu Mwanzo 1:26 anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu.
Kwa mfano wetu.
Mambo mawili, sura yetu na mfano wetu.
Yeah. Na kwa mfano wetu.
Sura ya Mungu ni nini? Mfano wake ni nini? Mfano nimetoka kueleza ni kwamba Mungu ana sehemu tatu au ana nafsi tatu, kwamba Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Yeah.
Na mfano wa mwanadamu yoyote au mtu yeyote ana sehemu hizo tatu, mwili, nafsi na roho, yeyote, hata kama ni mwenye dhambi.
Tatu. Yes. Yes. Yes.
Ila Adamu na Hawa peke yao ndio pekee waliokuwa na sura ya Mungu. Mungu ana sura gani? Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo Adamu na Hawa waliumbwa katika sura ya utakatifu, hawakuwa na dhambi yoyote. Waefeso sura ya 4 mstari wa 24. Waefeso 4:24. Aliwaumba katika sura inayofanana na, ndio maana anasema akaumba mtu kwa hebu niangalie hapa. Waefeso sura ya 4 mstari wa 24, Biblia inasema hivi, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Mungu alipomuumba Adamu na Hawa, aliwaumba akiwa na sura inayo, walikuwa wanafanana. Labda nirudi hapa mwanzo ili tulione vizuri andiko hilo. Mwanzo 1:26 nasema mpaka mstari wa 28, andiko muhimu sana. Mwanzo 26 mpaka mstari wa 28. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Kwa Mungu alimuumba mtu akiwa anafanana naye.
Okay.
Anafanana naye nini? Anafanana naye macho na pua? Hapana, Mungu hana pua wala macho wala mikono, kwa sababu yeye ni roho, haonekani, yuko kwenye ulimwengu usionekana. Na Adamu na Hawa wote walianza kuumbwa kwenye ulimwengu wa roho kabla ya kuletwa kwenye ulimwengu wa mwili. Walianza kuumbwa rohoni, alafu na wote walipoumbwa rohoni waliumbwa wote siku moja. Maana yake Adamu na Hawa waliumbwa siku moja. Kama ni tofauti na watu wengine wanasema Adamu aliumbwa kwanza, alafu Hawa akafuata. Adamu na Hawa waliumbwa siku moja wote. Ndio maana Hawa alipoletwa kwa Adamu hakuletwa akiwa mtoto, aliletwa akiwa mtu mzima. Kwa hiyo Adamu na Hawa waliumbwa siku moja katika roho, ila katika mwili wa kwanza kuletwa alikuwa ni Adamu. Na baadaye
Ukisema hivyo unamaanisha kwamba Adamu na Hawa wote walikuwepo katika roho au tafsiri yake ni nini?
waliumbwa kwanza rohoni.
Kusema waliumbwa.
Yes, waliumbwa kwanza rohoni kabla ya kuletwa mwilini. Ndio maana Mwanzo 1:26 mstari hasa 27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 tunaona anamtoa rohoni, anamleta kwenye mavumbi ya ardhi mwanaume.
Okay. Hiyo ndo nitaka nione ushahidi wa kiandiko. Sawa.
Ehe.
Sawa.
Kwa hiyo Adamu na Hawa ndio waliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Walipotenda dhambi, sura ya Mungu ya utakatifu wa Mungu Uliondoka. Sura ya Mungu iliondoka.
Okay. Okay. Okay.
Iliingia sura ya dhambi, ambayo sura ya dhambi waliitoa wapi? Kwa shetani. Shetani mwenye dhambi. Na ndio maana watoto wa Adamu na Hawa, Adamu na Hawa walipozaa watoto hawakuzaa kwa sura na mfano wa Mungu. Na maandiko yanasema hivyo, ila walikuwa wanafanana na Adamu, ambaye kwa wakati huo Adamu alikuwa hana sura ya Mungu, bali alikuwa na sura na mfano wa shetani. Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya mwanamume. Unaona, mtu anaanza kutajwa, aliumbwa kwa sura ya Mungu alimfanya mwanamume na mwanamke. Unaona, wote waliumbwa siku moja, mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu. Na hiki ndio chanzo cha mwanamke anapoolewa anabeba jina la mume wake.
Okay.
Akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamuita jina lake Seti. Hapa haisemi tena kwamba aliumbwa, alizaa watoto wakawa na mfano na sura na mfano wa Mungu. Hapana, hawakuwa tena na sura na mfano wa Mungu, hawakuwa hivyo, lakini walikuwa na sura na mfano wa Adamu. Hawakuwa na sura tena na mfano wa Mungu. Kwa hiyo sisi tunaitwa miungu kwa mtindo huu. Adamu na Hawa walipokuwa wameumbwa, alikuwa na sura na mfano, alikuwa anafanana vile vile na Mungu, na Mungu akampa kitu kinachofanana na yeye. Mungu ni mtawala, akamwambia Adamu tawala. Hiyo ni sura ya Mungu. Mungu anaumba kwa kutamka, akamuita Adamu, akamwambia, akataka atamke majina ya wanyama. Vile alivyotamka alikuwa ametengeneza majina. Aliyetengeneza waliita majina alikuwa ni Adamu, manake aliumba majina yao huyu.
Okay.
Hiyo ni sifa ya uungu. Kwa hiyo watu wote wanaomcha Mungu wanabeba sifa vile vile ya kuitwa miungu, lakini sisi sio miungu ya kuabudiwa.
Okay.
Sisi tunamwabudu. Sisi ni miungu kwa sababu tunafanana na yeye Mungu. Wanadamu wengine wote sio miungu.
Kama unasema Adamu na Hawa, si ndio? Kwa maana ya Eva,
Ndio. Ndio.
walikuwa wana sura ya Mungu.
Ndio.
Na kumbe Adamu peke yake na Eva ndio walikuwa na sura ya Mungu.
Yes.
Sisi wengine tulivyokuja kuzaliwa, tulizaliwa na mfano wa Mungu, lakini sura sio ya Mungu, ila tuna mfano wa Mungu.
Ndio. Sura sio ya Mungu. Mfano kwa sababu ni ile Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, mwili, nafsi na roho haijabadilika.
Sasa swali langu ni, kwenye Biblia Agano Jipya Yesu anatambulika kama Adamu,
Ndio. Wa pili.
kwamba ni Adamu wa pili.
Sawa.
Hii ni tafsiri ya kwamba hawa wanaoitwa wana wa Mungu kwa kumpokea Yesu, ndio hicho unachokisema kwamba wanabadilika, wanakuwa sasa wana wa Mungu kwa sababu yule mwenye sura ya Mungu mwenyewe amekuja kuwafanya kuwa watoto wa Mungu. Ikoje hapa?
Okay. Yesu Kristo pamoja na kuitwa mwana wa Mungu, pamoja na kuitwa Mungu, lakini pia anatajwa kwamba yeye ndiye sura ya Mungu. Tulisema sura ya Mungu iliondoka Adamu na Hawa walipofanya dhambi.
Yes.
Tunapompokea Yesu Kristo, sura ya shetani inaondoka, inarudi tena sura ya Mungu ndani mwetu.
Ukizungumzia sura, muktadha wake ni nini?
Kwa maana Yesu ni Mungu ambaye ndio sura ya Mungu.
Sura ambayo inaondoka ndani yetu ambayo si ya Mungu na inaingia sura ya Mungu, tafsiri yake ni nini sura?
Ni dhambi. Maana yake unaondoka dhambi, inaingia utakatifu.
Kwa maana ya tunaweza tukasema labda, je, tunaweza tukasema labda ni identity.
Yani sijui kama naweza nikaita hivyo, lakini mwanzo Adamu na Hawa walipokuwa wameumbwa, ndani waliumbwa wakiwa wanafanana na Mungu 100 kwa 100. Wanafanana nini? Mungu ni mtakatifu, hivyo ndivyo alivyo. Sijui kama ndio tunaweza kuita identity yake.
Aha.
Ndivyo alivyo, ni mtakatifu. Hiyo ndio sura yake. Hivi ndivyo alivyo. Alipotenda dhambi, hiyo sura ya Mungu, huo utakatifu wa Mungu ukaondoka.
Sura ni kama utukufu kwa sababu kwa tafsiri nyingine.
Tungeweza kuita utukufu, inaweza ikawa hivyo, naweza kuita utukufu, tunaweza kuita nuru. Sehemu nyingine anasema Mungu ni nuru,
Ndio.
wala giza lolote hamna ndani mwake.
Ndio.
Kwa hiyo dhambi ilipoingia, liliingia giza ndani mwa watu, ndani ya Adamu na Hawa.
Okay.
Na watoto wote wanapozaliwa wanazaliwa wakiwa na giza ndani mwao. Sasa tunapotubu dhambi kwa kumaanisha kusema Yesu, kumbuka, ndo anajiita nuru, Yohana 8:12 anajiita nuru. Mathayo 9:5 anajiita nuru. Yohana 9:5 anajiita nuru.
Okay.
Kwa hiyo Dhambi, tunapotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, giza linaondoka.
Okay.
Dhambi maana yake inaondoka, shetani anaondoka, anaingia Yesu Kristo ambaye ni nuru, anaingia Yesu Kristo ambaye ni mtakatifu, anaingia Yesu Kristo ambaye pia anatajwa ndiye sura ya Mungu.
Okay.
Anapoingia maana yake sisi tunakuwa na sura sasa na mfano wa Mungu kama Adamu yule wa kwanza.
Okay.
Yesu kwa nini anaitwa Adamu wa pili? Kwa sababu Adamu wa kwanza alishindwa mtihani. Mtihani ulikuwa nini? Kujaribiwa na shetani. Na alishindwa akaanguka. Yesu anakuja kama Adamu wa pili ili kuwakomboa wanadamu walioangushwa na Adamu wa kwanza. Na jaribu la kwanza ni chakula.
Okay.
Katika Mathayo sura 4 mstari wa kwanza, shetani anapomjia Yesu anaambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mikate. Jaribu ni la chakula lile lile. Kama Adamu wa kwanza anajaribiwa na chakula, na Yesu Kristo anajaribiwa na chakula.
Ndio. Ndio.
Adamu wa kwanza aliwadidimiza wanadamu wote kwenye dhambi. Adamu wa pili anawakomboa wanadamu wote kwenye dhambi. Ndio sababu ya kuitwa Adamu wa pili.
Ndugu watazamaji, somo linapanuka na maondo yake yanakuwa mapana sana, na kuna vitu vingi vya kuuliza. Nafikiri tunaweza tusimalize leo hapa.
Amen. Amen.
Tunaweza tusimalize leo, lakini ningependa kuuliza swali la nyongeza hapa kutokana na maelezo, na kuna kitu ningetamani tukijue zaidi wasikilizaji na watazamaji wa Holiness TV.
Amen. Yes. Ndio.
Kuna namna umezungumza hapa. Huyu mtu tunasema sura ya Mungu haikuwa ndani yetu kwa sababu sisi hatukuzaliwa katika wakati ule wa kuwa na sura ya Mungu kama Adam na Eva. Na tafsiri yake Yesu amekuja kurudisha sura ya Mungu ndani yetu.
Sawa. Maana yeye mwenyewe ndio sura ya Mungu.
Ehe.
Na kwa sababu ni sura ya Mungu, maana yake ni Mungu. Huwezi kuwa sura ya Moffat afu usiwe Moffat.
Yes. Na kuna andiko linasema mbadilisho kwa kufanywa upya katika nia zenu.
Nia zenu
Hii kitu ya kufanywa upya katika nia na hii habari ya sura kupewa sura mpya, comment yako ni nini hapa?
ina ufanano mkubwa. Labda nisome kwanza Wakorinto wa pili, alafu nitakuja kwenye kufanya upya nia zenu.
Ndio.
Wakorinto wa pili 4:3 mpaka 4.
Okay.
Wakorinto wa pili 4:3 mpaka 4. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, yani imefichwa, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, yani shetani, amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake Mungu.
Ndio. Ndio. Okay.
Kristo ndiye sura ya Mungu.
Ndio.
Wakorinto sasa, na kabla ya kwenda kwenye Wakorinto kwanza, mwanzo tulikuwa na sura, Adamu na Hawa walikuwa na sura ya Mungu kama nilivyotangulia kusema. Sura hiyo ya Mungu ndani mwao pia inaitwa utu wa ndani, ambao yes, inaitwa utu wa ndani vile vile.
Ndio.
Mtu anapotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, anatakiwa auvue huo utu wa kale, aung'oe huo utu wa kale na avalishwe sasa utu mpya ambao ndio sura ya Mungu, ndio utakatifu, ndio haki.
Okay. Okay.
Waefeso 4:22 inasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani. Mwenendo gani wa kwanza? Ni ule ambapo tulikuwa kabla ya kuokoka, tulikuwa na utu wa kwanza. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Ndio.
Unaona andiko limenyoka, mstari wa 23, na wafanywe wapya katika roho ya nia zenu. Kwa maneno mengine, kuondoa utu wa kale wa dhambi, kuondoa sura ya zamani ya shetani, kuondoa giza ndani na kuvaa utu mpya ambao ni sura ya Mungu, ni utakatifu, ni nuru.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hilo linashabihiana vile vile na Warumi sura ya 12 mstari wa 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua.
Ndio.
Inataja hapo kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Ndio. Nataka tujikite hapa kidogo kwenye habari ya nia, kufanywa upya nia zetu na vitu vya namna hiyo.
Ile andiko nikilitazama natazama mambo mengi hapa. Natazama msingi halisi wa wokovu, msingi halisi wa Ukristo, kwamba Wakristo inabidi wapitie hili tukio, wapitie hili tendo ili wafanane na Mungu ambaye ni Yesu mwenyewe.
Ndio. Yes. Yes.
Kama kuna hili tendo au kuna hii process ya kupita hapa, je, ni watu wote wanapita kwenye hii process?
Sio wote.
Maana hebu nisikie kutoka kwako.
Sio wote. Na hapa kuna tatizo kwa watumishi wote duniani. Nisiseme wote, naweza nikakosea, walio wengi duniani.
Ndio.
Yesu alichotutuma kama wachungaji, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote.
Ndio.
Moja ya kufundisha kuyashika yote ni kugeuzwa nia.
Yes.
Kama watu, ndio maana leo unakuta mtu anasema ameokoka, ni Mkristo, lakini ukimwangalia unamwona kama mpagani tu yoyote. Haikuwa hivyo nyakati za kanisa la kwanza. Mtu alipoitwa Mkristo, kwanza neno Mkristo walikuwa mwanzoni walikuwa hawaitwi Wakristo. Walikuwa wanaitwa watu wa njia hii, walikuwa wanaitwa wanafunzi.
Ndio. Ndio.
Walikuwa hawaitwi Wakristo. Lakini Wakristo ilitokana na nini?
Ndio.
Ilitokana na kwamba Wakristo wa kanisa la kwanza walikuwa wanafanya kila kitu kwa kufanana na Yesu kabisa.
Ndio.
Watu wakawa wanawatania wale watu na kuambia hawa ni neno Wakristo maana yake ni Kristo mdogo. Neno Mkristo maana yake Kristo mdogo, yani kama mdogo wake Kristo. Wanafanana kabisa, mpaka kila kitu wanafanana,
Okay, ilikuwa ni kama, kwa hiyo ilikuwa ni kama kejeli.
kama kejeli kabisa.
Mockery tunasema.
Yes, ilikuwa ni kejeli kabisa.
Okay.
Na wasije wakasema kwamba naongea.
Haikuwa kama title ya sifa.
Haikuwa kama title ya sifa. Ni kama neno walokole. Neno walokole sio neno lenye sifa nzuri, ni neno lenye sifa ya kudhihaki.
Okay. Okay. Okay.
Katika Matendo ya Mitume 11:26, hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kabla ya hapo hawakuitwa Wakristo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo wengi hawapiti process hizi. Ndio maana Biblia inasema sio tu tuwe Wakristo, lakini tutafute kuwa wakamilifu. Paulo mtume ndilo jambo lililomhangaisha kwenye utumishi wake kuliko kingine chochote. Katika Wakolosai
Ndio.
Katika Wakolosai sura ya kwanza, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 28. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 28. Ambaye sisi tunamhubiri, yani Yesu, tunamhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nami najitaabisha kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadiri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Paulo alikuwa anajitaabisha kuwafanya watu kuwa watimilifu. Paulo alikuwa anajitaabisha kuwafanya watu kuwa wakamilifu. Hii ni tofauti na wachungaji wengi wa leo. Leo wanajitaabisha kukusanya sadaka tu.
Ndio.
Jitaabisha kutafuta kujitajirisha tu. Wanajitaabisha, na hata ukiona mtu anajitabisha anahubiri tu Yesu anaokoa, Yesu anaishia hapo. Kuhubiri Yesu anaokoa ni jambo jema, lakini ukiishia hapo, wewe kanisa lako ni kanisa kilema.
Ndio.
Ni kanisa kilema, na thubutu kuzungumza hivyo, ni kanisa kilema. Kanisa la Kristo huwa linakuwa kutoka ngazi ya chini ya waumini, na kukua kwa kanisa sio jengo. Kukua ni hawa watu kubadilishwa tabia kufika kiwango cha kufanana na Yesu Kristo.
Ndio.
Kila kitu lazima kumbuka, Adamu na Hawa wakati wanaumbwa waliumbwa wakiwa watu wazima.
Ndio.
Sisi tunapookoka tunaitwa tumezaliwa mara ya pili.
Ndio.
Hatuzaliwi tukiwa watu wazima, tunazaliwa tukiwa watoto.
Ndio.
Sisi tunafanya jitihada, tunapolishwa neno la Mungu tunakuwa, lengo tukue mpaka kufika kwenye kimo cha Yesu Kristo aliye mtu mzima.
Ndio.
Ndio Waefeso 4:11 inaeleza hivyo. Waefeso 4:11 mpaka mstari wa 15. Waefeso 4:11 mpaka 15. Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu.
Ndio. Ndio.
Tunapomfahamu zaidi ndio tunapandishwa kuwa watu wakamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Tunapozaliwa mara ya pili, tunapookoka mwanzoni, tunakuwa watoto wachanga. Tusiendelee kuwa watoto wachanga tukidanganywa, tukichukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Tunapaswa kufika hapo kwenye ngazi hiyo ya utu uzima kama Yesu Kristo. Kwa hiyo wako wengi hawajapita, na sio tu washirika, kwa wachungaji wengi sana ambao hawajafika hata kwenye ngazi ya pili ya kiroho, wako kwenye ngazi ya kwanza. Ndio maana leo akitokea mtu akitetemesha akisema, unaweza ukashangaa kakimbia kaacha hata kazi ya kichungaji. Unaona, anakuwa kama Petro, anakuwa kama Yuda. Mchungaji yoyote kama hajafika kwenye ngazi ya nne ya imani anaweza kurudi nyuma tu kirahisi. Ngazi ya kwanza inaitwa njoni muone, ya pili inaitwa nifuateni, ya tatu inaitwa kaeni pamoja nami, ya nne na ya mwisho ambayo hiyo hatumalizi mpaka tunakufa inaitwa kaeni ndani yangu. Petro alimkimbia Yesu alipokuwa kwenye ngazi ya tatu. Alipoingia kwenye ngazi ya nne alikubali kusulubishwa msalabani, kichwa chini miguu juu. Unaona, wengine wote kabla ya hapo walimkimbia Yesu. Wakati Yesu anataka kusulubiwa walikimbia karibu wote. Kwa nini? Walikuwa hawajafika kwenye ngazi ya nne. Wengi ni watoto
Kwa tafsiri hii ni sawa na kusema waliokoka ni wachache sana.
kweli kweli. Na Yesu amesema hivyo. Yesu amesema njia endayo uzimani imesonga na waionao. Sio tu kuokoka, kuiona tu njia ni shughuli. Waionao ni wachache na waliokoka kibiblia. Na Yesu alikuwa anajibu hilo swali. Anasema mtu mmoja alikuwa anamuuliza katika Luka sura ya 13, alikuwa anamuuliza hivi, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache? Yule Bwana Yesu akasema, akawa anajibu swali la kuokolewa. Luka 13:22 mpaka na kuendelea mpaka mstari wa 24. Naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Kwa hiyo anajibu swali na kuhusu kuokolewa. Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, "E Bwana, tufungulie." Naye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako. Hizi ni lugha za walokole.
Ndio.
Tulikula na kunywa mbele yako. Maana walikuwa wanaenda kanisani, walikuwa wanajifunza neno.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tunakula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Maana walikuwa wanajifunza. Walevi huwezi kusema walikuwa wanajifunza.
Ndio.
Baa wanajifunza kitu gani?
Ndio, ndio.
Walikuwa wajifunzi. Mstari wa 27, naye atasema, nawaambia siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Yesu ameshasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Sura hii inatuonyesha lile lile alilosema Yesu, waitwao ni wengi, wateule ni wachache.
Tukijaribu kuipitia hii process ya kufanywa upya katika nia kwa dakika mbili, kama utojali, ningetamani ueleze namna gani mtu akiokoka, kwa maana akimkiri Kristo, anatakiwa apite kwenye hii process ili imfanye kuwa na nia mpya, kwa sababu inaonekana Wakristo wengi wanaosema wameokoka hizo wameishia kwenye kumkiri tu Kristo, lakini bado hawajapita kwenye hii process ya kubadilishwa katika nia.
Ndio. Okay.
Na je, hii process inachukua muda gani na inakuwaje? Tupe uzoefu wako na hebu msaidie mtu hapa anayesikia leo ambaye ameipata neema ya wokovu. Unajua kuna watu kwa kuongezea, kuna watu mara kadhaa nimewasikia wakisema mwili hauokoki bwana.
Okay.
Unawasikia watu wanakiri kabisa udhaifu kwamba hivi hili jambo haliwezekani bwana. Ni mwokovu wa siku nyingi. Anaenda kanisani siku nyingi na wana vyeo makanisani wakati fulani. Lakini unakuta akili yake na namna yake anayoishi, unagundua kuna kitu kinamisi kwenye maisha yake. Hebu tusaidie hawa watu. Tusaidie hata mimi msikilizaji hapa tushibe, maana neno la Mungu ni upanga. Hebu karibu kwa dakika mbili hata tatu.
Kuna process kadhaa za kufanya ili mtu uweze kubadili nia. La kwanza,